Kama nilivyosema, unaweza kuwa na kitu kizuri lakini wewe ukijui. Ukiona nchi kama China inaendelea kiuchumi, hayo ni matokeo ya mfumo wao wote waliokuwa nao. Ukiona nchi kama Tanzania inasifika kwa amani na utulivu, sasa tuna rais wa sita, tunabadilishana kwa kidemokrasia kabisa kupitia uchaguzi na kwa kuheshimu katiba. Hiyo ni heshima kubwa. Lakini watu wengi wanasahau kitivo cha sheria, sasa hivi inaitwa Shule Kuu ya Sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni kitivo moja kati ya kitivo kikongwe sana cha sheria barani Afrika. Kwa Afrika Mashariki ndicho cha kwanza, na kina sifa kubwa, kimetoa wataalamu wengi wa sheria. Kule Seychelles tulikuwa na makubaliano nao zamani, tumepeleka majaji wengi, tumepeleka mahakimu wengi, tumepeleka wanasheria wengi. Kwa hiyo ubora wa majaji wetu, mahakimu wetu, wanasheria wetu wanauona. Hapa katikati mkataba ule ulikwisha. Kwa hiyo wanatamani turudi tena kuwapa huduma ile kutokana na ubora wa wanasheria na mifumo ya sheria tuliyokuwa nayo. Na hii ndio faida ya kuwa na mtaala wa sheria ambao unakubalika kwenye nchi zote za Jumuiya ya Madola. Unaweza ukapeleka wanasheria wako wakafanya kazi kwenye nchi yoyote ya Jumuiya ya Madola pasipokuwa na shaka. Kwa hiyo ubora wa elimu ya sheria tuliokuwa nayo hasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ubora wa wanasheria ambao walishakwenda kule na kutoa huduma umefanya waweze kurudi tena, tukae mezani tuweze kuwapa huduma hiyo. Tunaposema fursa za ajira ndio pamoja na hizi. Tutapeleka wanasheria wa kutosha pale, na sio pale tu, na nchi nyingine kadhaa za Jumuiya ya Madola. Tukipeleka hata wanasheria 50 ni ajira hizo. Wakitoka hapa serikalini, zile nafasi zao zitazibwa na vijana wengine. Kwa hiyo heshima ya Tanzania, jibu lako ni kwamba heshima ya Tanzania katika amani na utulivu, katika mifumo ya sheria, ndio tumefanya tukimbiliwe na hizi nchi zote ikiwemo Shelisheli.